KTN News, kaunti ya Nyeri.
Na familia moja mtaa wa Kimathi hapa Nairobi na warai wananchi kuwasaidia kutoa habari ambazo zitasaidia kumpata mpendwa wao ambaye alipotea. George Eric Kimathi Kibati mwenye umri wa miaka 39 alionekana mara ya mwisho Ijumaa Januari 12 katika kanisa la All Saints Cathedral akiwa amevalia fulana ya rangi ya zambarau, suruali ya samawati, koti jeupe, viatu vyeusi na kofia nyeusi. Mwanahabari Catherine Imuraget na taarifa hii.
Kulingana na msemaji wa familia Tim Dagori, wakati wa kutoweka kwa George Kimathi alikuwa ameandamana na dada yake na mama yake ambao walikuwa wamemtembelea rafiki wa familia yao Karen Nairobi. Baadaye aliwaacha saa 12 jioni kuelekea jijini Nairobi ambapo inaripotiwa alionekana mara ya mwisho.
Where they had a brief chat with the relatives and who went into the meeting, and then he left for town. We were actually able to talk to the head of security at All Saints, was very helpful and was able to show us CCTV footage of Kim actually leaving, crossing the road and going to the Serena side and then going down towards town. So that's the last place he was seen or heard from. Since then, we haven't heard from him.
When I picked him up here in Kimathi on Friday, he was okay. It was a normal encounter like I've always had with him. And I told him, come we ride to Karen. They said, fine, let's go. So when we got there, I don't know what could have happened, because he just said, can I go back to town?
Hata hivyo hakurejea nyumbani. Familia ilipiga ripoti ya kutoweka kwake kwenye kituo cha polisi cha Capitol Hill tarehe 16 Januari. Kulingana na Ruth Ndwiga, mamaye Kimathi, mwanawe ni mchangamfu siku zote na ana tabia ya kupenda kutangamana na marafiki, mwajibikaji na aliyopenda sana upishi.
He did a lot of cleaning up in the house. Akapanga, hata akatoa vitabu ile anaona they are not useful. Akaniambia nipeane, ni naweza kupeana. So when he is around,
Ruth sasa anaomba yeyote na habari kuhusu aliko Kimathi apige ripoti kwenye kituo cha polisi kilicho karibu.
ombi langu ni my son aonekane. That is my ombi, and I hope, what I hope is that he will be seen. That na akiwa mzima. That is my prayer.